Makosa ambayo kwamba yanafanywa sana na watu wenye kuswali ni mtu ayatawadha ahadun wa huwa yatakallamu umuri dunyawiya, mtu anashika udhuu huku anapiga stori za kidunia. Hapo ndo makosa inaanzia. Wakati yeye anatoka huko na nia yake nzuri, lakini akifika pale sehemu ya kutawadhia, basi anaanza kupiga stori kama yeye ni shabiki wa mpira. Akipatana pale na shabiki mwenzake, basi wanaanzia hapo. Kama ni wale wafitinishaji wa Mbeya, wakipatana pale tena, hapo ndo wanaanza kuzungumza. Sasa yeye anazungumza maneno ambayo kwamba haiendani na ibada wakati anashika udhu. Sasa unapata udhu wake tayari ushaingia dosari. Kwa hivyo ukishika udhu, ikiwa itakulazimu kuzungumza, basi zungumza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kisha katika kule kushika udhu usifanye israfu. Kuna wale ambao kwamba namna Allah alivyoelezea kwamba mnapowauliza kwamba au unapoambia kwamba la tufsidu fil ardh qalu innama nahnu muslihun, nakwambia haya maji mimi ndio nimeyaweka hapa, mbona unanipimia? Sasa hapo ndio kosa linaanzia. Baada ya kuwa ameshika udhu wake akipiga stori, sasa anatoka hapo anaenda kuswali. Je, udhu wake uko sawa? Kosa lingine ambalo kwamba vile vile linafanyika sana ama wanalifanya wengi na wale ambao kwamba wenye kuswali, al-isra ahadun ila salat liyudriku rak'atan min rak'ati salat, ni mtu kukimbia ili aweze kupata rakaa katika zile rakaa za ile swala. Mfano, utapata mtu anashika udhu polepole, lakini anaposikia kad kamati salat, kad kamati salat, anatoka mbio kwa ajili ya kwenda kupokea ile rakaa ya kwanza. Au unapata mwingine labda yeye amekaa tu, labda kama amekaa kule anapofanyia kazi, sasa anaposikia yule mwenye kuswalisha labda amemaliza ile kisimamo, anataka kwenda katika rukuu.